Sote, wakurugenzi na watendaji wote. Lengo la kikao hiki ni kufanya marekebisho pia ya hiyo sheria ya DCU kutoka DCU na kwenda serikali za mitaa, kwa lengo sasa kuwa na jukumu la moja kwa moja la kutoa vibali vya ujenzi, lakini pia kusimamia shughuli zote za ujenzi katika maeneo yetu ya nchi yetu ya Zanzibar. Kwa ningependa ama serikali ingependa baada ya agizo hili tukakae wanasheria moja, tutazame sheria tutakayoiweka iwe ni sheria ambayo inaakisi mahitaji yetu, inaakisi lengo la kuwa na sheria hiyo, lakini ikawa sheria rafiki kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi wetu. Moja ya eneo ambalo tumekuwa na changamoto kubwa ni suala zima la utoaji wa vibali vya ujenzi. Haijulikani nani hasa mhusika, na ndio maana serikali ikafanya maamuzi ya makusudi sasa kusema kwamba mwanzoni kulikuwa na chombo kinachoitwa DCU ambacho kilikuwa kinajumuisha wajumbe kutoka taasisi mbalimbali. Sasa jambo hili litakwenda kufanywa na serikali za mitaa katika kila eneo ambao serikali za mitaa zipo katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Ni wajibu wetu sasa, wakati sheria hii ikiwa inaandaliwa, kabla haijafika wakati wa sheria hii kupita na kuanza kufanyiwa kazi ndani ya serikali zetu za mitaa, ni lazima tukaongeze kujenga uwezo wa watendaji ambao watakuwa na dhamana ya kusimamia jambo hili. Kuwa na sheria itakuwa jambo moja, lakini usimamizi na utekelezaji wa sheria hiyo ni jambo la pili na ndio muhimu zaidi. Sote ni mashahidi, tunazo sheria nyingi nzuri za mambo tofauti, lakini ukitazama wakati mwingine mambo hayaendi kama inavyotarajiwa kwenda. Kwa nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutaka wanasheria ambao tumekubaliana wote watakaokaa na kudraft sheria hiyo, wakadraft sheria hiyo kwa kutazama changamoto zilizokuwepo, kama nilivyosema awali, kutazama mahitajio yetu, lakini pia kuifanya sheria hiyo kuwa rafiki kwa wananchi tunakwenda kuwahudumia. Kwenda kutekeleza sheria hiyo, mamlaka zitakazopewa nguvu ya kutekeleza sheria hiyo ambao ni mamlaka za serikali za mitaa, lazima zikajenge uwezo wa ziada wa namna ya kuitekeleza sheria hiyo. Tukifanya hivyo, malengo ya sheria hiyo yatakidhi haja. Ikiwa tofauti, malengo ya sheria hiyo wala hayatakidhi haja. Lakini la pili katika hilo, kama tulivyoanza, ni vyema tukaendelea kufanya kazi kwa mashirikiano. Jukumu hili linalotaka kupelekwa kwenye serikali za mitaa haitakuwa na maana ikiwa hakutakuwa na mashirikiano na taasisi zote ambazo leo ziko hapa, iwe ni ZURA, ZECO, ZAWA na nyingine. Kwa nini? Kwa sababu na wao wana jukumu la kufanya katika swala zima la kupanga miji yetu. Ni vigumu sana tukianza kuzungumza, tutatoa hotuba kubwa. Mahala ambapo pametarajiwa kupitishwa nguzo za umeme, watu wanajenga. Wakisha kujenga, halafu ZECO inakuja inasema hapa tulipanga kupitisha nguzo za umeme, waliojenga hapa lazima wavunje. Mahala ambapo tulitarajia manake paweko na shughuli nyingine ya kijamii, ama tuweke labda mfano matenki ya maji au chanzo cha maji, watu wanajenga. Wakisha kujenga, afu wanasema hapa tulipanga kutekeleza mradi wa maji. Ndio maana ninachojaribu kusisitiza hapa, hata sheria yenyewe ni vyema ikatambue ushiriki wa moja kwa moja wa taasisi nyingine zote ambazo zina jukumu katika swala zima la upangaji wa miji. Tusipofanya hivyo, manake hawa watabakia kuwa ni wadau, neno ambalo wala halipendezi. Watambuliwe ndani ya sheria kama wahusika. Na ndio narudi nyuma kusema kwamba serikali za mitaa zina wajibu wa kujenga uwezo wakati wa kwenda kutekeleza jukumu hili.
Ndani ya kitengo hicho kitakachohusika lazima aweko ni mtu ambaye mtaalamu wa masuala ya maji, masuala ya umeme, aweze kujua na kutoa ushauri mzuri juu ya utoaji wa kibali ama vibali katika eneo la utekelezaji ujenzi husika. Hii itatupunguzia na kutuondoshea changamoto nyingi ambazo leo zinaikumba jamii, lakini pia zinaikumba serikali wakati wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini hata swala zima la upangaji wa miji. La tatu na la mwisho, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa. Hapa tuliokuwepo ni wengi, lakini niseme tu kwamba baadhi, wala pengine kikao hichi ningekifanya kule wizarani kwangu, naibu katibu mkuu wangu na katibu mkuu. Nafahamu ziko local government authorities, ziko serikali za mitaa baadhi sasa hivi at least zimeanza kufumba macho na kufanya vizuri. Tusipoambizana haki.
Kwa hiyo tumeona moja kati ya changamoto tulizonazo ni kwamba vibali hivi vya ujenzi vinakuwa vinatoka kiholela na kila taasisi inakuwa inafanya kazi zake na inafanya kwa utaratibu wake, lakini sio kwa wizara hizi mbili tu, tuna wizara nyingine ambazo moja kwa moja zinakuwa zinaingia katika utaratibu huu wa matumizi haya ya ardhi, ikiwemo wenzetu kutoka shirika la umeme, wenzetu kutoka ZAWA, lakini tuna wenzetu kutoka sekta inayosimamia barabara, lakini hata sekta nyingine za serikali ambazo kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanafanya matumizi ya ardhi katika kuweka miundombinu yao na kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo sote sisi kwa pamoja kwenye kikao hiki tumekubaliana mambo mengi ya kufanya, lakini jambo moja la msingi kubwa, kwa sababu tunataka tulihamishie kwenye LGAs moja kwa moja, na kwa kila mmoja ana sheria yake na inatekeleza kwa mujibu wa utaratibu wake, ni kwenda kuziangalia sheria zetu zinazungumza nini, ZAWA anazungumza nini, ZECO anazungumza nini katika utoaji wake wa huduma, lakini mtu wa barabara anazungumza nini, sisi Wizara ya Ardhi tunazungumza nini, na wenyewe hao tawala za mikoa na LGAs wanazungumza kitu gani, ili sasa tuangalie ni vifungu gani ambavyo vinaweza kutusaidia kutupeleka mbele na vifungu vipi ambavyo vinakwenda kukinzana tuviweke sawa, na jukumu hili sasa tuweze kulihamishia katika hayo maeneo moja kwa moja ili sheria iweze kutekelezeka vizuri.
Kikao kazi hichi kimetupa uwezo, kimetupa uelewa, kimetupa nguvu ya kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anayataka iwe Zanzibar nyingine.
Elimu tunaendelea kutoa katika eneo hili. Lakini hatua ya pili, kwa wale ambao wanakaidi, wanakiuka utaratibu na sheria za serikali, tunachukua hatua za kuvunja hayo maeneo ili mipango miji iweze kuendana na hadhi ambayo serikali inakusudia katika maeneo yetu.